Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa Haswa TV. Ni siku nyingine tena ambayo tunaendelea katika harakati zetu na mwezi mtukufu wa Ramadhani tunamaliza kumi la kwanza, tunaelekea kumi la pili. Leo tupo kata ya Ndagoni, ni katika mwendelezo. Tulianza kata ya Kirongwe katika mashindano ya Qur'ani, lakini pia tukapata futarisho ambayo imeandaliwa na mbunge wa jimbo la Mafia, na leo tupo kata ya Ndagoni. Kata hii hakuna mashindano ya Qur'ani, wanafunzi hawakushiriki wote, japokuwa kuna madrasa 11 kwa maelezo ya walimu wa madrasa, lakini hakuna madrasa iliyoshiriki kwa sababu zao ambazo wenyewe wanazifahamu. Lakini naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, lakini pia ni mbunge wa jimbo la Mafia Omar Kipanga ameona licha ya kuwa hakuna mashindano ya Qur'ani walioshiriki hapa, kwa sababu tumeona siku hizi kwa mwaka huu 2024 ameweka utaratibu maalum baada ya mashindano ya Qur'ani ya kata, basi watu kwa pamoja watafutari ambao wamehudhuria katika mashindano hayo. Kwa kuwa kata ya Ndagoni si miongoni mwa washiriki wa mashindano hayo, basi amewaletea iftari kwa pamoja ili waweze kufuturu. Haswa TV tumefika na tumezungumza na baadhi ya wananchi na viongozi, wametoa shukrani zao za dhati na kumwombea dua kubwa naibu waziri ili Mungu amuongezee zaidi pale alipotoa na kumpa imani ya kuwasaidia zaidi.
Kwanza natoa shukurani kwa niaba ya kijiji cha Chunguruma au kata ya Ndagoni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Jambo la pili kumshukuru Mheshimiwa mbunge wetu Omari Kipanga kwa kuliona hili, kwa sababu alikuwa na kawaida ya kutoka kuanza kwa mashindano anafuturisha futari kwa kila kata zetu zilizokuwepo 8, lakini kwa muda huu kila anapofanyia mashindano ya Qur'ani basi pale yeye huweka mashindano ya Qur'ani kwa kila kata, na baada ya hapo huwa anafuturisha. Lakini kutokana na mwaka huu kwa kuliona kwamba kata yetu ya Ndagoni haikushiriki katika mashindano, pale akaamua akasema kwamba haitokuwa hivyo pekee, haitokuwa hivyo aiache kata yetu kama vile ilivyo, bali aliandaa futari kwa ajili ya kata ya Ndagoni baada ya kuwa haikuingia katika mashindano. Kwa hiyo kwa jambo hilo, kwa niaba ya kata tunatoa shukurani zetu za dhati kwake na pia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani huko mwanzo jambo hili lilikuwa katika kisiwa hiki bado halijafika, lakini baada ya kuingia yeye katika madaraka haya, kwa hiyo imeingiza jambo hili kutokana na mashindano ya Qur'ani pamoja na kufuturisha kwa kila kata. Kwa hiyo napasa tumshukuru kwa kulifikiria jambo hili. Kwa hiyo ndugu, jambo la mwisho kabisa tunampa pongezi. Jambo kubwa lilikuwepo, mimi mpaka sasa hivi na umri kati ya miaka 60, lakini jambo hili la futuru kulikuwa labda kiongozi ambaye aliyopita, ambaye Mwenyezi Mungu kishatangulia, Mheshimiwa Ibrahim nani tunamwita Buji, yeye suala hili alikuwa nalo, lakini baada ya kuondoka yeye madarakani na kutangulia kesho mbele ya Mwenyezi Mungu bado halijafanyika. Kwa hiyo tunatoa pongezi zetu kwa kulifikiria yeye, kumpa Mwenyezi Mungu uwezo wa kulifikiria hili na kuliweza kulifanikisha. Na pia tunatoa pongezi zetu kutokana na wilaya yetu ilivyotokea mwanzo mpaka kufikia hapa alipo miaka mitatu hii ambayo aliyokuwa nayo yeye madarakani, aliyokuwepo katika madaraka, tunaona kwamba maendeleo Mafia inakuwa tena inakuwa kikasi. Ukitizama barabara zetu ziko imara, ukitizama katika sekta zetu za afya vile vile majengo yapo, ukiangalia elimu vile vile nayo Ameimarisha. Kwa maana hiyo, kitu kikubwa ambacho tunachomwomba ili akaze buti kwamba majengo tumepata kwenye elimu, lakini ajitahidi katika kuajiri walimu, kwa sababu walimu ni wachache. Tunajua kwamba tatizo hili la kitaifa, lakini na Mafia linatugusa sana, hususwa tukiwa sisi katika sehemu ya kisiwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana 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 sana. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri na amuepushe kwa kila shari, ili aendelee katika huduma hii ya kuhudumikia jamii mzima ya kimafia pamoja na ya kitaifa. Kwa hiyo baada ya hapo nasema kwamba sina lingine la ziada.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika katika hadhara yetu hii tukiwa salama salmini. La pili, tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kutufutulisha katika kata yetu hii ya Ndagoni, na neno hili liwe endelevu, sio mwaka huu tu, mwaka wote awe anakuja anafanya hivyo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kutukumbuka kwamba sisi wananchi wake, kutujali na kutuheshimu. Tulikuwa tunafuturu naye pamoja, tunamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amlipe malipo mema insha Allah.
Shukrani zetu tunazitoa kwa Mheshimiwa mbunge. Tunashukuru ndugu wananchi wa Chunguruma kwa kutuletea tafrija hii ya futuru, kwa sababu kutokana na kila mwaka kunakuwa na mashindano ya Kiislamu kwa watoto, lakini watoto katika kata yetu ya Ndagoni hawakupata kushiriki katika shindano hilo. Lakini Mheshimiwa mbunge tunashukuru kwa kutuona wananchi wa Chunguruma na kutusaidia kata ya Ndagoni kwamba tuendelee na futuru. Kwa hiyo tunashukuru futuru hii endelevu, na kama itawezekana kabla mwezi haujaisha pia uje futuru nyingine, tunashukuru.
Namuomba na diwani na aje.
Na diwani pia naye aje kutufutulisha, asije mbunge tu peke yake.
Mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV. Endelea kuangalia Haswa TV katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tuna imani tunakuletea kile ambacho unastahili. Nyuma ya kamera ni director wangu, director Sheikh Jafar, ananiendesha vizuri kabisa. Tamshukuru Mungu ampe umri mrefu, afya njema, aendelee kunirekodi vizuri zaidi. Tunawapenda.